Hakuna mtu aliye bize kwa mtu ambaye anampenda. Ukiona mtu anakwambia kila muda yuko bize, kila wakati yuko bize, either ni wewe hauna maana kwake, ama kuna mtu ambaye yuko anamkeep busy kwenye maisha yake muda huu. Yaani wewe sio wa muhimu tena, wewe sio wa maana tena muda huu. Kama kazi aliyokuwa anafanya zamani ndio anayofanya sasa hivi, ni kitu gani ambacho kimebadilika kwake? Mbona zamani alikuwa yuko busy wakati mnaanza naye mahusiano? Mbona imekuwa busy baada ya kukuzoea? Mbona imekuwa busy sasa hivi? Ukiona hivyo jua kabisa kwamba unachezewa na unapotezewa muda, na mahusiano ambayo huko siku ya leo sio mahusiano ambayo ni sahihi kwa maisha yako. Hakuna mtu ambaye anakosa muda kwa mtu ambaye anampenda. Kama mtu akikupenda, kama ni mtu sahihi kwa ajili ya maisha yako ambaye Mungu amekupa, basi mtu huyo atajitahidi kutenga muda kwa ajili yako. Hata kama atajikuta kwamba yuko busy na vitu vingi, lakini lazima atatenga hata dakika 5 ama 10 za kwamba okay, mimi nataka niongee na mtu wangu, basi hata kama nimeshindwa kuongea na mtu wangu ndani ya dakika hizi 5 au 10, basi nitajitahidi hata kutuma message kumwambia kwamba leo niko busy, sitaweza kukutafuta. Unapoona kwamba mtu hakwambia hata kwamba yuko busy hawezi kutafuta, hakutumia hata message ya maneno matatu kwamba leo niko busy sitaweza kutafuta, ama leo nimetingwa na kazi, ni wewe unakuja kumuuliza kwamba kwa nini uko nitafuta, yeye anakuambia kwamba nilikuwa niko busy. Jua kabisa kwamba huyo mtu ameshaendelea na maisha yake kama kawaida, wewe amekwisha kusahau. Kwa hiyo cha kufanya, mwambie tu Mungu, ninaomba unipe mtu mwingine ambaye atakuwa ni sahihi kwa ajili ya maisha yangu. Usiendelee kubishana naye wala usiendelee kugombana naye. Wewe endelea na maisha yako kama kawaida na Mungu atakusaidia. Kama umebarikiwa na umejifunza kitu kupitia clip hii, basi usisahau kutufollow na andika kwenye comment section pale ya kwamba nimejifunza kitu, na usisahau kushare clip hii kwa ndugu jamaa na marafiki ambao unataka nao waweze kujifunza kama wewe ulivyojifunza siku ya leo. Mungu akubariki sana. This is Apostle Deusi Sengo. Amen. Shalom. Peace.